Jambo tena marafiki zangu, naja kwenu tena katika kikao hiki wana kiketi kila wakati kuleta mawaidha ya mambo ya kimaisha, aswa mambo ya kimaisha ya ndoa. Majina yangu ni Bilionea Janet Kitonga. Yesu ni Bwana. Nataka niwafikie watu wa miji ya mijini, vijijini kuleta habari hizi. Maana Kristo akikuokoa kuna maarifa uyaachilia, na akiyaachilia usiyaweke peke yako, lazima uyaachilie kwa kunena ili yaweze kufikia watu wengine. Napoona mambo haya ya kimapenzi yakiwa yananoga na watu wanaendelea vizuri katika mambo ya mahaba, mi hufurahia sana. Maana pasipo na mahaba ni mahali ambapo ni dead place. There is no life. Hakuna uhai mahali ambapo hakuna mapenzi, mahali ambapo upendo. Ndiposa katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu si healthy. Ulimwengu ni mimi na wewe wanadamu tulioumbwa katika maumbile ya kimungu. In his likeness and image. Akamtuma Kristo aje duniani kutuokoa. Sasa hivi ninapozungumza asubuhi ya leo, nashukuru sana kwa huo upendo mkuu ambao tunauita agape love, ambao tumepokezwa na Kristo. Nacho hicho kijiti na hizo funguo ametupatia. Akatuambia, nimewapatia funguo za mamlaka, chochote mtakachofungua kinafunguliwa. Asubuhi ya leo nawafungulia milango ya baraka na kibali. Muendelee sana na mfike mbali sana. Kila kipimo limitation imewekwa katika maisha yenu na ivunja. Laana zilizo katika ukoo wenu nazivunja. Maneno machafu yaliyosemwa na wabaya zikawafikia na vizazi vyenu na yavunja. Agano za damu za kuku, mbuzi zilizowekwa na waovu na wachawi nazikatanisha na wafunika na damu ya Yesu na kibali cha Bwana. Na nyumba zenu nazifunika na damu ya Yesu. Na ninapowafunika nami pia najifunika na boma yangu. Natangaza ushindi wa Bwana ukaweze kupenyeza katika maneno ya leo. Maneno ya leo nimeyazungumza katika lugha tofauti. Na wakati unapopitia hizi clips ambazo wanazipitisha katika YouTube, katika Facebook, utapata mawaidha na yatakutia moyo. Leo nataka nizungumzie mabinti waume, maana mimi sitaki nizungumzie mtu mmoja. Yesu aliumba ama Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Tutafute hawa materials, ama hawa tunasema ni husband material, hawa tunasema ni wife material, ni akina nani? Ni akina nani ni wife material? Janet, wewe unasema umeolewa. Wewe ni wife material kweli? Ni kitu gani kinakufanya ujue ya kwamba wewe ni wife material ama husband material? Tuyanene na tunayadiscuss mimi na wewe. Ni vizuri unaposikia maneno haya unaandika kwa comment ili na mimi pia niweze kupata mapanuzi na mawaidha kutoka kwako pia, na yangoja hapo chini. Kitu cha kwanza ni mtu ambaye ana malengo ya maisha. Wewe ulipozaliwa ulianguka duniani, mahali ambapo ni tulipewa kama mahali pa dominion, mahali pa utawala na Mungu. Amesema ametupatia ardhi tukatawale sisi, tukapate kudominate. Ulipoanguka duniani ulikuja na kitu kinaitwa talanta, ukaja na special gifts, maono ambayo Mungu aliachilia kwako ndiposa uje duniani. Hakuna mtu huja bila kile Mungu alichoweka ndani yake. Kwa hivyo katika hii vessel ambayo ni mwili, earthen vessel, ama mwili ambao ni wa maumbile, ambao ni maumbile tunaweza sema ya kimchanga, maana mchangani tutarudi na turudi haraka. By the way, lazima tukae huku tumalize kazi zetu, dada zangu, lazima tukatae vifo vya mapema. Kwa hivyo tukiwa katika hii earthen vessel, Mungu ameweka kitu special. Na ambapo ameweka ile gift ama talanta ndani yako, lazima uidiscover, you discover, uiweze kuitambua na uweze kuifanyia kazi. Na ukiamka ufike miaka yako ya kuwa mtu ambaye ameanza kubalee, kupanuka katika mawazo, katika kuona, katika masomo, unaanza kujua kumbe Mungu ameniwekea malengo katika dunia. Niko duniani na niko na malengo ambayo nafaa nitimize. Na unapochukua yale malengo na kuyaweka katika mipangilio ya juu, uyatimize, na unakimbia na ile kijiti ya maono uweze kutimiza, hapo ndio tunasema huyu mtu ana maono, ni mwimbaji, amerekodi, ni mhubiri, amefungua kanisa, ni mhubiri anaenda nje, ana evangelize, watu wanaokoka, ni mhubiri anafanya mambo ambayo Mungu amemuitia. Kwa hivyo ameitwa katika kipawa cha Kutoa mahubiri, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Lengo lako ambalo Mungu amekuwekea ni lipi? Maana kama huna lengo utaolewa kwa mtu utakaa ndee, kula tu na kunywa na kulala. Mungu hakutuumbia hiyo. Mwili si wa chakula tu. Na hatuishi kwa chakula tu ambacho sisi ukipika. Tunaishi kwa neno la Mungu litokalo kinywani mwake, ambalo ni neno la uzima. Huo ndio mkate wetu wa kila siku. Na lazima niwatie moyo muwe wasomaji wa neno. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambao ako na maono, ana malengo anayotaka kutimiza duniani. Mimi kama mhubiri niko hapa ninene juu ya mambo ya ndoa leo. Mambo ya mwanaume ambaye sasa wewe ukimwona huyu unajuaje utaweza kuolewa naye. Utajua huyu mtu anaweza nioa maana ana malengo ya maisha, yeye huamka anafanya jambo. Si mwanaume lazy amelala tu. Hata kwake haezi ziosha. Sasa utaweza kuishi na mwanaume wa aina hiyo haje? Yeye mwenyewe hajitambui. Alafu sasa akupeleke kwako. Hana maono, hana mbele wala nyuma. Mtaisha ukienda kwa nyumba ya aina hiyo. Kwa hivyo lazima uwe na maono, uwe na mipangilio ya malengo yako ambayo unataka kutimiza. Na kama uko katika mbio ya kuendeleza mambo yako, Mungu azidi na kubariki kazi yako na uweze kubarikiwa zaidi, ubariki nyumba yako katika jina la Yesu. Sasa katika haya mambo ya kindoa utajua haya huyu mtu ni mtu ambaye anataka kuolewa ama kuoa. Usianze kuweka ma deadline. Uanze kusema ati mi kabla ya miaka 30 lazima niwe nimeolewa. Utaolewa katika mikono mibaya. Mtu ambaye ni anataka kuolewa hana ma deadline. Ati mimi sasa niko na miaka 24, ikifika 26 hivi lazima niwe niko kwa mwanaume. Wewe ndio upeana wanaume, ni Mungu upeana. Ingia tu kwa magoti na kumlilia Mungu uweze kupata mume mzuri kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka niwatie moyo, niwaambie waume hutoka kwa Mungu na ukimwomba atakupatia. Usikuwe mtu wa kuweka ma deadline mingi ati unataka kufanya hivi. Ati wewe ni kama ni wewe unajijazia kenye unataka kufanya. Usikuwe mtu wa kuweka lazima ikifika hivi ati mimi niwe nimefanya hivi. Hiyo sio material ya mtu ambaye umependa naye kwa njia unamwambia mimi nimepanga kuolewa mwaka kesho. That is not a wife material ama husband material. Lazima ujiweke katika mpango wa kukaa ukingoja. Mtu ambaye yuko tayari anajuanga ya kwa, ni kama mwanamke mjamzito akifika miezi 9 yuko tayari kuzaa mtoto, lakini hajui ni kesho ama ni saa 9 ama ni saa 12. Wewe kuwa tu tayari, be ready to marry, but usiweke mipangilio ya kusema ati ni kesho. Unaweza enda to the wrong hands. Lazima ukuwe mtu mwaminifu. Hiyo ni mtu ambaye ni husband material. Uwe mwaminifu. Kuwa mwaminifu ni mahali ambapo umesema unafanya. Kama ni wewe ni mtu wa kanisa, maana tunaweza kuwa tunazungumza na watu ambao hawaendi kanisani, uwe mwaminifu ya kwamba ukimwambia mtu tukutane kesho saa 3 pale Hilton Hotel ama Ambassador House Nairobi, uko mahali pale umekutana. Kama mlikuwa mnataka kuongea mambo yenu, muingie pale hotelini mle mnywe na ulipe bills. Mwanamke umeingia hotelini na mwanaume, please wacha mwanaume aweze kulipa. Hiyo ndio kazi ya waume wetu. Usianze kulipa ati bills. Kwa hivyo kama mtu ni mwaminifu na umeanza kudate, wacha uweze kusettle bills ama uweze kulipa gharama ya mankuli ama chakula ambacho mmekikula katika hoteli. Huyo ni husband material na pia huyo ni wife material. Ukiona mwanamke ambaye amejitolea akaingia hotelini, anajua una pesa za kulipa na akasema today please count me, let me pay for you. Hiyo ni wife material. Lakini I encourage women wasifunze waume kulipa bills sana. Maana ukianza kujibebesha huyo mzigo na haujaolewa na huyu mwanaume, unaweza pitia wilderness kali sana. Maana umemfunza kutoa mapeni yako haraka haraka. Pesa zako ni aitishe msaada, akwambie oh, my babe, naona niko na shilingi 5,000 na tumeambiwa ni 7,000, niongeze shilingi 1,000 tuweze kutop up ile mipangilio ya kulipia, na unamsaidia maana wewe ni mpenzi wake kwa utukufu wa Mungu. Mtu ambaye amejiachilia, nimezungumzia hiyo point na nitairudia kwa haraka. Mtu akujiachilia, huyo sio husband material wala wife material. Niliwaambia mimi na watoto watano na wote ni sita, maana mtoto mmoja ni wa mume wangu, na wakiwa ni sita bado najaribu sana kupigania mkao wangu usikae mwanamke wa kujiachilia. Sijajipaka chochote, niangalie kwa ukaribu. Sijapaka lipstiki, sijaeka kitu kwa masikio, sijakata nywele zangu za nyuzi na wala sijaongezea hizi za Za nyuzi zingine za huku zile za chini. Si kuongeza hata vile vidude vya ndani ya macho. Ni nguo langu tu nyeupe ambao ni nyeupe, wala mara nyingi tunasema ni rangi ya upendo. Na nikafunga nywele zangu ambazo si za jana wala kesho, zimekaa kaa na sijajiachilia, nimezifunga tu kwa urahisi. Kwa hivyo naomba mwanamke asijiachilie wala mwanaume asijiachilie. Kwa nini? Maana ukijiachilia, iwe ni mwili, kuna masehemu waza kata nyele nyele, unakata mahali private parts unaziweka neat, lazima uziweke neat. Kupaka paka tu mafuta hapa na pale ili uweze kukaa nadhifu na uweze kukaa vizuri. Kwa hivyo mtu ambaye ni wa kujiachilia sio wife material ama husband material. Maana pale utafanya kazi nyingi sana kabla huyo mtu aingie katika laini. Na kuna mtu naturally anapenda kujiachilia. Hata nyumbani kwake amekukaribisha, labda ni mwanaume anakuposa, anamwambia, "Ai jamani, tupitie kwangu," na una rafiki yako. Usiende kwa mwanaume kama una rafiki mwingine, maana atakulaza tu na utakosa ule ushuhuda wa utakatifu. Umeenda pale ukapata mpangilio wa ule mtu, uko vyombo vya nuka, huko hakujafangiliwa, kuko hivi takataka ija ku... Jamani, ule mtu atakupatia kazi ngumu. Just be careful. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye anapendeza, ana mpangilio wa mwili wake na kwa kwake. Uwe ni mke, uwe ni nani. Kama ni msichana na uko bado kwenu, amka mapema na asubuhi, hata kama kuna wafanyikazi usaidie mahali. Hapo ndio unajifunza mambo ya kule utakako kwenda. Hata kama ufanye kazi nyingi, unaweza supervise maid ukamwambia, jamani, hizi vyombo zipange hivi. Hapa naomba leo mpampanguze na ile storeroom ipangwe. Hivi vyakula vimekuwa zikipangwa hivi kwa muda mrefu, naomba mzipange hivi. Na kama wewe ndio unaifanya ile kazi, ifanye kwa mpangilio. Mungu hupenda mpangilio. Akaweka watu wa Amerikani Marekani, akaweka watu wa Afrika Afrika, akaweka watu wa bara Asia Asia, akaweka watu wa bara Uropa Uropa. Amepanga. Nawe panga mambo yako kwa utukufu wa Mungu. Usiachilie mambo yakaenda hivi hivi, ikawa hata kama ningekuwa ni map, sijui hiyo map tuweke ikiwe ni ya wapi. Mwili wako usiuachilie ukawa ni kimwili kimefura huku na kule. Jenga mwili wako kwa kufanya exercise na kula vyakula vinavyofaa. Unapata msichana wa miaka 15, unaweza kusema ni mama wa miaka 30, amejiachilia, amenona, amejaza manyama. Be careful how you want to treat the body. The body ama mwili ni hekalu la Mungu. Roho wa Mungu unapookoka, yeye huishi ndani yako na Mungu huishi ndani yako, maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Mwili wako lazima uweke sawa. Pima vitu, usikule vitu ukijaza jaza tu tumbo. Pima vitu zako. Napenda mwili ambao ni wa katikati. Usipende mwili mnono sana ama mkonda sana. Uwe mwili ambao ni mwili wa kupendeza. Ukivaa hata ukikanyaga hivi, watu wanasema wewe ni model. Na wanakuchukua kama role model katika kijiji. Wanasema, "Ai, mwangalieni mama fulani, mwili wake uko hivi," kwa utukufu wa Mungu. Na kama wewe ni msichana, watu wanapeana, wanasema, "Oh, I would wish to have such a body," for the glory of God. Si ndio watu wangu? Na kama wewe ni mtu ambaye wataka kuoa na unataka kuwa husband material ama wife material, usiwe mtu wa kumkimbiza mwanamke kitandani ama mwanaume kitandani haraka. Kile kitanda kinawangoja until death iwatenganishe, mpaka kifo kiwatenganishe. Usiwe haraka wa kumkimbiza mwanamke katika kitanda. Kitanda chako kiwe kitakatifu kulingana na neno takatifu la Mungu. Malazi yako yawekwe matakatifu. Kwa hivyo mahali pale usimkimbize mwanamke ama mwanaume kwa haraka mpaka ndoa muwe mmeifunga, mmesema ya kwamba sasa tumefunga ndoa, sasa wacha tuende tukaendeleze mambo yetu ya kindoa. Watu wangu, hapa watu wengi wanaanguka sana. Hapa watu wanaanguka sana. Kuonjaonja. Unamuonja kanini, unamuonja dhahabu, unamuonja furaha, unamuonja nduko, kama tunasemanga ndugu wa kiimani, that kind of a woman who runs with any man. Unaonjwa onjwa. That is not your portion in Jesus' name. Fight hard to keep your legs closed, either a man or a woman. Close your feet. Close your legs. Wait for the right time for the glory of God. Jesus is a blesser. If you continue opening your thighs, you get the wrong thing. But if you continue to tighten up your skirts and your trousers, God will bless you. Kitu kingine nataka kuzungumzia ni mavazi. Usivae kama mtu ambaye hayuko kwenye market. Unapoenda sokoni, unapata vitu vimepangwa vizuri, tomato, na uwe ile example nzuri ni ya supermarket.
Unapoenda supermarket na mara nyingi hauna budget, nazungumzia mtu ambaye ako na budget, maana huyu ni mtu ambaye ni husband material ama wife material. Ile budget yako lazima ukae mtu ambaye yuko sokoni, ujipambe, ukae vizuri. Mimi nikiwa kasichana nilikuwa napenda kuvalia high heels, nilikuwa napenda kusmile. Hata leo mimi huwa na smile. I love smile so much because it's part of my life. Hata wakati napitia mapito magumu sana, unless umenibo, I will not give you my smile, but I will try to. I want to encourage people to keep on smiling kama wako sokoni, na sio ile smile una smile anybody. Just put that kind of a face that is beautiful with just a smile, because whatsoever a man soweth they reap. Ukipanda furaha unaipokea. Mazungumzo ya mtu ambaye yuko sokoni ni mazungumzo ambayo si mazungumzo ya kubo. Tumekutana na mtu naambia, ah, kwenda huko unakaa aje wewe. Hiyo si mtu ambaye ako sokoni. Mtu ambaye ako katika mtaa mtaa akitafuta na kutafuta, ye huongea vizuri hata kama huyo mtu mtaki. Oh, mambo ni aje? Ah, nikitaka nikupeze. Hata kama ni jirani na unajua for sure you can't go with that man or that lady. Give your 1 minute to that person, umsalimie, mwambie, ah, jamani sijakuona kwa muda, hata salimia mama na baba sijawaona pia nao kwa muda. Hata kama ni majirani waovu, give them a 1 minute. Whatsoever you sow, you harvest. Kwa hiyo hiyo dakika moja umewapatia ya quick conversation, alafu uambie, ukijitenganisha na ile communication, uambie, ah, nilikuwa nakimbia mahali, kuna mahali mama amenituma, ama kuna mahali baba amenituma, ama nilikuwa nimeshikana kidogo na mambo nilikuwa nafanya sijamalizia. Si ndio watu wangu? Kwa hivyo nguo ziwe zinakaa mkao mzuri katika mwili, sio manguo ambayo yanakaa hivi hivi. Vaa kimapenzi na si kuvutia mwili huko nje. Hiyo ni or wearing like a slut, I don't know what to call it. Put on clothes that glorify the Lord in modest way for the glory of God. Husband material, wife material ni akina nani? Watu wengi uniuliza ni akina nani. I'm trying to look at the right words to put to these points because zingine zina mkemeo. Kwenu mko aje? Ni akina nani kwenu? Labda dadako alifeli akazaa nyumbani, ama ndugu yako alioa na akafukuza. Yale maneno mara nyingi yanawafikia watu ambao wametoka katika zile familia, zikawa ni kama ni kero. Kwa hivyo nawe jiweke vizuri katika desturi ya kujua kwamba wale walifanya makosa, sitaki niyarudie. Walizaa, dada yangu alizalia nyumbani, labda ndugu yangu naye alioa na akafukuza. Ambia Mungu, mimi fulani sitaweza kutaka kurudia yale maregeo ya yale mambo yaliyofanyika. Naomba uweze kunitengeneza nikae mkao tofauti, niweze kukaa katika ndoa yangu. Maana walioyafanya watu wa kale haimaanishi ya kwamba utayafanya. Ule mfalme wa Ulaya anaitwa King Charles. Alimwoa mwanamke alikuwa na so much fame ambaye alikuwa anaitwa Princess Diana. Na yule princess alikuwa na uvutaji wa watu sana katika maisha yake. Alijulikana sana hata kuliko Charles mwenyewe, na Charles ndiye alikuwa ametoka katika ufalme wa Uingereza, Great Britain ama London. Lakini yule mwanamke unapomwangalia mkao wake, alikaa for sure like a princess. Alikuwa amekaa katika ile position yake. Na yule mume ambaye ni Charles, naona alikuwa na kitu kinaitangwa, aliona ni kama amempita, amekuwa ni kama kichwa chake, maana alikuwa so much famous in the world. Na hapo hakuwa amejikananisha na yale mahusiano ya kitambo. So hivyo wewe kama unataka kuwa wife material ama husband material na ulikuwa na mahusiano ya kitambo, jitenganishe nayo kabisa. Usilete mahusiano ya kitambo katika mahusiano mapya, ili uweze kuwa focus na ule uhusiano mpya. Maana usipojitenganisha na mahusiano ya kitambo, utajiunganisha na haya na utapata mke mzuri kweli, na baadaye utamuumiza ama utajiumiza ukiyafikiria yale mliowafanya na mwenzako kule nyuma. Kwa hivyo jitenganishe na usahau ili uweze kujenga mahusiano ambayo ni ya kibaadaye.
Huyu ni husband material ama wife material. Usije ukawa yule kijana ambaye ulikuwa na girlfriend kitambo na bado una chat na yeye. That is foolishness. Jitenganishe kabisa. Maana ukipata uhusiano mpya na ule dada ajue ya kwamba ama yule ndugu ajue ya kwamba bado unaongea na your exes, you are not a wife material, you are not a husband material. You don't deserve this what other person. Maana atakapojua ya kwamba wafanya hivyo, naye pia atakuacha. Na itakuwa ni katiba, itakuwa ni kama kanuni za kwako sasa. You will get people around you, and because you are still back there, una yale matapiko ya kitambo, nakwambia utaachwa. Kwa hivyo jiepushane na yale. Na hiyo ndio nikimalizia hiyo historia ya ule king wa Britain, King Charles, ambaye sasa ni mfalme, mamake aliyeaga last year, malkia wa Ulaya. Mtoto wake wa kwanza ni Charles, akachukua ufalme. Ule dada alikuja kafa, maana alipojikananisha na yale mahusiano ya yule mwanaume, aliingia kwa uhusiano mwingine. Lazima huyu mfalme asikie kukasirika, maana huyu dada Princess Diana ndiye alikuwa amemzaa mzao wa kwanza ambaye atakuja kuchukua ufalme, ambaye ni Prince William. Kwa hivyo naona ilikuja ikaingia hivi kawa ni anaona ya kwamba huyu mwanamke maana amezaa kijana ambaye atakuja kuchukua utawala, sasa akienda kwingine. Kwa hivyo unamshikilia huyu mwenzako na bado uko na mwingine. Usimshikilie mtu na mshaachana. Release them waweze kupendwa tena, waachilie pia wapendane tena. Inawezekana. Kitu kingine nadhani kuzungumzia sana, maana najaribu kumeditate on what I will speak, ni kitu kinaitangwa kuelewa msingi wa ndoa ni nini. Nilisema ya kwamba unaweza kuweka harusi kubwa sana, lakini harusi sio ndoa. Ni mahali pa kujiburudisha na kupewa openly, kupeanwa na wazazi katika ile katiba nzuri, mkiwa mmeenda katika mwangaza na mkakula kiapo mkaenda pamoja. Lakini elewa msingi wa ndoa ni nini. Wewe husband material, wewe wife material. Elewa msingi wa ndoa ni nini. Elewa familia ni nini. Wengine tumesoma katika familia za single mothers na single fathers na singleness. Sasa ukitaka kuanzisha mwanzo mpya katika mambo ya kwako, elewa msingi wa ndoa ni nini. Elewa kuna mahali pale mtaumizana. Elewa kuna mahali pale mtapigana mara nyingi kwa maneno, lakini kuna kusamea na kuendelea. Maana hamwendi kuachana, mnaenda kujenga mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hivyo elewa msingi wa ndoa ni nini. Elewa kuna watoto watakuja na watoto wana pupu, wanatoa kinyesi, wanakojoa. Elewa msingi. Husband material, wife material. Elewa ndoa unapoingia ndani sasa. Maana wewe hujaingia, uko hapo unasema I want a husband material, I want a wife material. Ukiingia pale dada, kuna kinyesi cha watoto, kuna watoto wametapika huku, kuna watoto wamekuwa mgonjwa usiku, oh, kuna kulia mtoto ametoka tumboni ulia, colic, colic, colic. Mtoto alie. Watoto wanazaliwa tofauti, maana wana talanta tofauti, wana vipawa tofauti. Huja duniani wakawa wa kushangaza wakiwa wadogo. Kuwa uelewe msingi wa ndoa ni nini. Kwa hivyo uwe mtu wa kuelewa mambo kama hivyo. Ujue kwamba ndoa unapotaka kuingia ndani yake ni kitu cha kawaida kwa watu wengi, lakini kwa huyu mtu ambaye hakujui ni risk. Ni kwenda kununua shamba na haina title deed. Na kama ina title deed ni vile vyeti mnapewa kule kanisani. Hiyo ndio title deed, lakini for sure ni risk. Naenda kukaa na mtu umjui malezi yake, umuelewi vizuri, ujui yeye upigana, ujui yeye ushout. Maana ile miezi kidogo mna date ni kidogo sana, hujamuelewa mtu kwa ndani. Lakini Mungu anakusaidia ukifika kule. Kwa hivyo kuingia katika ndoa watu wengi wanaona ni kawaida, lakini lazima uwe unajua ya kwamba ni risk na kuna matokeo mengi yasiyojulikana, maana hakuna mwenye anajua mbeleni. Unaweza pata mtoto akawa amepita, uka miscarriage. Hayo mambo yote ninasema uelewe ndoa ni nini, na hayo mambo yote ni risk. Ukiingia pale we muombe Mungu na umtukuze Mungu, atakupigania. Watu wakubali mawito ambayo Mungu amewapatia katika maisha yao. Mimi ni mhubiri na nimesomea katika chuo cha JCC School of Ministry, na I encourage anyone ambaye ako na calling aingie katika JCC School of Ministry International. Na Bishop Lai, Dr. Lai na walimu wale wengine wote, Mama Rita na wale wengine pale, wanatufunza kwa uzito sana katika misingi ya Roho Mtakatifu, na pale utapanuka. Maana kama una wito wa kuhubiri, una wito, ingia katika chuo uweze kunolewa. Maana pale watu wameishi katika Mambo ya kuhubiri miaka, kama Bishop wangu Lai amekuwa katika kuhubiri miaka 35 labda, na amenolewa na Injili, na ukikaa miguuni pake utanolewa. Mungu aliniita toka Nairobi. Nilikuwa nauza mayai tu kwa wholesale, kwa retail, saa ingine nikichemsha, because I love hard work. Mimi napenda mtu ambaye anafanya kazi. Kwa hivyo kama wewe ni husband material na wife material, lazima ukuwe hard worker. Ujue wito wako ni nini na utie bidii hata kabla uingie to your full term ya wito wako. Be a hard worker. Kama kwenu kuna shamba, lima. Kama unaweza kupanda miti, lima na uipalilie. Usikuwe mtu wa kukaa ndende na kuchati kwa simu. That's not a husband material. Lazy people. People that are not even knowing their tomorrow. If you are lazy, you will have it laziness. That is empty ends. Because you are not sowing anything. Kwa hivyo lazima ujue wito wako. Nikakaa miguuni pa Mungu, miguuni pa mtumishi wa Mungu na katika kanisa la Mungu mahali pale bado ndio nashiriki, kabla siku ambayo itafika nita launch out. Kwa hivyo nawaomba ujue wito wako maishani na ujitolee. Na ujitolee kupenda kujisimamia kifedha. Kifedha vipi? Unaweza kuwa una pesa nyingi, lakini kidogo ambacho uko nacho ukajisimamia nacho. Unaweza kodisha nyumba hata ndogo ukiendeleza masomo yako kama wewe ni msichana. Unaweza kukodisha chumba kidogo, wewe husband material, hata chumba cha single room ama bed sitter, ukaanza maisha pale hata ukiwa ndio unaoa. Lazima unaposema wewe ni husband material ama wife material, uwe mtu unaweza kuendeleza maisha hata kama mambo kesho itakuwa namna gani ama kama mambo leo yako namna gani. Kwa hivyo uwe mtu ambaye anaweza provide kifedha, hata mawazo, maneno, uko rich in words, msomi, mtu anajielewa. Kwa hivyo wewe ni husband material, you must provide for your family. Uwe mtu wa kuprovide, hata saa hii unaweza lipa nyumba yako, unaweza ukajisimamia. Mimi na nikaishi na ninajua inawezekana. Watu wengi wanasema ya kwamba mimi natafuta mwanaume ambaye ni husband material, na labda huyu msichana hunywa pombe, huingia kwa vilebu, huyo sio wife material, utampata kwa club. Percentage ndogo sana wana come out well. Be careful where you choose a husband. Watu wengine wanachagua waume kutoka kwa vilebu. Wameenda kule kwa vilebu vikubwa vikubwa wakapata waume kweli, mambo yenyewe kule kuna mambo yenyewe kweli. Ukaangukia mwanaume mzuri ana labda hata estate ama nini, lakini baadaye ile unasononeka. Simuonei Diamond. Diamond ni kijana mzuri anayeimba nyimbo za kidunia za bongo. Yule kijana ana pesa kweli, lakini amemzalisha wasichana wangapi? Tunapowaita ni maceleb. Sitaki kutaja Wakenya maana Wakenya wapo wengi wanaofanya kazi kama hizi. Ni maceleb lakini wamezalisha wanawake wangapi? Kwa hivyo unaweza lilia chooni ukisema nimeangukia. Kwa hivyo usikimbilie watu ambao ni madrug addicts uanze kusema ati mimi nimeangukia. Sawa nakuja. So be careful yule mtu ambaye umeanza maisha na yeye ni wa aina gani. Husband material mtu mwingine ni mtu ambao ni mnyenyekevu kwa Mungu, anamcha Mungu moyoni mwake. Yeye ni mtu ni msomi wa neno, yuaenda kanisani. Ingawaje imaanishi ya kwamba yeye ni 100% good ama pure ama righteous, you know, we are righteous in Christ, lakini maanisha ya kwamba mienendo yake itakuwa ni 100%. Yeye ni mtu na atakosea. Kwa hivyo naomba mvumiliane katika ndoa ama huo msingi, mkija kusettle down na huyo mtu, huyo ni husband material mzuri sana, mtu ambaye anamcha Mungu na mtu ambaye ni msomi wa neno na ni mtu wa kunyenyekea kwa Mungu. That is one point which is so big. Kwa hivyo mkioana na hamna mwelekeo mmoja wa kiroho, mmoja ataenda kwa mganga akaanze kusema nitatulia matatizo yangu, na yule mwingine atakimbia kwa pastor, hiyo boma itakuwa confused. Kwa hivyo mtu ambaye unaolewa na yeye, do not be yoked, usiwekwe katika choki kimoja, yoke moja na mtu ambaye aamini kile unaamini. Kama si mcha Mungu, mwache tu, hata kama ana pesa, maana atakudharau na atakuweka katika mambo machafu. Suleimani, the wisest man katika neno la Mungu. Solomon alikuwa very wise, akawa wanawake mpaka wale wa kutoka kwa Farao, Ethiopian na wapi wapi wapi. Wakatoa moyo wake kwa Mungu, wakampeleka moyo wake kuabudu miungu ya kigeni ama miungu ya dunia. Sisi tunamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Hatutaki mioyo yetu itolewe hapo tuanze kuabudu nguvu za waganga. Kwa hivyo lazima uchague mtu ambaye anamwabudu Mungu wa kweli. Usije mkaleta confusion katika boma yenu.
Kitu kingine ni kuchukua mwanamke na hujamuoa, anaanza kuishi kwa nyumba yako. Haujamuoa, yani sijui tu ako engaged ama kumepangilia nini. Hiyo sio wife material, ati amechukua nguo kwake alete kwako. Come we stay. Please run out from those relationships. They are toxic. Wacha kuleta mwanamke kwako na hujamuoa. Hata ina baraka kwa Mungu. Please, mtakuwa na misukosuko mingi sana. Maana hamna msingi. Msingi wa ndoa ni kumuoa mtu vizuri, na kama ni traditional wedding ama wedding ya kanisa, umuoe, useme huyu nimemuoa ni mke wangu. Unapomwita mtu mke wako na hujamuoa, no, this is funny. So there are so many points ambazo naziangalia. Kwa hivyo yule mtu ambaye tunamuita husband material ni mtu ambaye mnaweza keti pamoja mkasikilizana na mkaongea. Mtu ambaye unaenda kwake na hotelini na yeye na mnaongea lakini akusikizi, wana chat. Hiyo ni saini moja ya kwamba huyu mtu atakuja kukutia. Lazima uolewe na mtu ambaye mtasikizana baadaye, mtu ambaye mnaweza keti mkawa na mawaidha. Mkasema jamani, my darling, natamani hata tubadilishe viti tununue vitu vya brown. Oh, anakuambia jamani, hey, I love brown too. Tukipata pesa basi tuchanganie, ama nitaweza kwenda dukani kuweza kuleta kile kiti. So my people, oa mwanamke ama husband material ambaye ni mmoja, ni mtu ambaye mnaweza keti chini mkasikizana kwa mazungumzo. Any relationship haina mazungumzo ni toxic. Mtu ambaye hawezi kuambia I love you, you look good, akucompliment is toxic. Inaudhi. Mtu ambaye hata kuandaa katika mambo ya kimapenzi siku za baadaye. Those are things ambazo nazungumzia when it comes to husband, wife material. Mtu ambaye mnaweza ongea, hata mkaongea mambo za ovyo tu. Nikapita pale, nikanywa kahawa, it was boring day. Nikaenda Kasarani, nikapita hivi, nikaona yale mambo ambayo yametengenezwa pale, Uhuru whatever, Uhuru Gardens or whatever. You know, passing time together, you can talk na mnasikizana na mna enjoy life. But this person ambaye unataka kuolewa naye unasema ni husband, hata akuongeleshangi, unasema yeah, hiyo ni maumbile yake. Every person alipewa mdomo na ni wa kuongea. Learn kuwa mnaweza ongea mkasema jambo na mke wako na mkasema vile mtaweza. Learn kama wewe ni husband material, ulearn mapema kutoka kwako kabla umuoe mwanamke kusaidia hata duties za nyumbani, home chores. You can stretch your bed sometimes, not every time. Because kama umuonyeshi yule mpenzi utakayemleta kwako amekuwa mke vile unataka kwako kuwe, hiyo boma itakuwa confused. Kumuonyesha hata vile vyombo vinaweza pangwa, unga. Saa ingine naonanga my darling amekuja tu na chakula pale hapa nyumbani na mwenyewe anajitolea kukipanga. It is beautiful. Saa ingine maana nimeangalia watoto nikachoka choka, yeye anaona huyu mama jamani, she needs some help. That's a husband material, somebody who can put things in order. So people of God, there are so many points of a husband and a wife material. I want you to, I cannot exhaust the list now, but you can exhaust by researching and just knowing that God is going to help you as you are dating. Unapotafuta mpenzi wa sawa. Wapo wengi, lakini usijisaliti in the name of money. Usiolewe na mtu sababu ya kuona pesa. Olewa na mtu maana ana kitu kinaitwa vision ama talanta yake na maono yake anakimbizana nayo. Ukiolewa na mtu ambaye ana vitu, makuka, magesi, manini, vitu vingi for sure. Unaweza fika pale pale kukawa ni mahali pa machozi badala pawe ni mahali pa furaha. Kila wanawake sisi tunataka ni companionship, mtu ambaye unaweza tu fanya vitu za hovyo, si zile za madharau, because wanaume wanataka maheshima. Point nyingine ni heshima. Mtu ambaye utamuoa lazima kuwe na heshima, si mzungumzaji wa matusi na vitu vitu hivi. Hiyo ni point nyingine imekuja. Respect matters so much. Uwe na respect mwanamke, mwanaume, that's a husband material, that's a wife material. Lazima uwe mtu wa kuheshimu. Unaheshimu wakubwa wako, unaheshimu baba na mama, unaheshimu hata wapita njia, unaheshimu heshima. Unaheshimu wahubiri, sio tunasimama pale unasema yule mke wa ule pastor, ni kisirani. Wewe ndio ulimuita. Respect. Kwa hivyo watu wa Mungu, there are so many points ambazo zinakuja. Hata sasa nasikia zingine zina pop out. Husband material, wife material ni mtu ambaye ako na heshima, ni mtu anaelewa family, ni mtu ambaye ako na mambo mengi ndani.
Ni mtu ambaye ni mpeanaji, giver. Ni mtu ambaye anajua kukumbuka maskini. Ni mtu ambaye anajua kuomba. Oh, prayer and reading the word. Those are part of these points. Husband material, wife material. Ni mtu ambaye ako na maono ya mbali ya kesho, miaka 10, miaka 20. Nilisema ukimwoa mwanamke ana maono makubwa kukuliko, chances kubwa ni kuachana. Siyasemi wote wanaachana, maana Malkia wa Ulaya aliishi na Prince Philip. Na yeye Malkia ndiye alikuwa ni mfalme. He was the queen. Prince Philip was not the king, lakini waliishi mpaka wakafa na miaka ya baadaye almost 100. Inawezekana mwanamke aliye na maono kubwa sana na pesa nyingi sana akaishi na mwanaume, lakini yule mwanaume lazima akuwe mnyenyekevu. Kama si mnyenyekevu kwa huyu mwanamke hawawezi ishi pamoja. Hiyo ndio only point. Nyenyekea kwa yule mwanamke ana pesa. Usiseme nimekaliwa, I'm not the head here. Sinazungumzia material za husband na wife. If you get a rich girl and mmependana, kwa nini msiishi pamoja? She is a rich girl, she comes from a rich family, yes. Utakaliwa chapati lakini sio na mke. Utakaliwa chapati lakini una watoto. Unakaliwa chapati lakini waendelea mbele. Usidanganywe na watu kusema, hey, mwanamke anakubeba vibaya. It is a gift from God to get a wife. It's a gift from God to get a husband. It's a favor. Nao mwanamke hata utaelewa, unaweza kuolewa na husband material ambaye ni rich sana, nawe utanyenyekea sana vivyo hivyo. Because kings and queens don't walk with eye looks. Kumbuka Michelle, aliyeolewa na Daudi alikosa watoto sababu ya pride. Nimetoka kwa ufalme. Baadaye ufalme ukapelekwa kwa huyo tu David wa Biblia. Sasa huyu ufalme umetolewa kwao ukakuja kwa huyu mume wake, ajielewi sababu ya kiburi. Unaweza kuanza na mtu akiwa just a common boy, a common man, lakini akawa ana wito mkubwa. Kwa hivyo uwe mtu wa kumanuva. Maana nazungumzia husband material. Unapoolewa na mtu usikae katika level moja. Ulikuwa na degree, upgrade. Ulikuwa hivi na ka certificate, upgrade. Upgrade, upgrade with the seasons. Because seasons zinakuja zikiwa tofauti. Wakati wa winter tunavalia manguo ya joto, wakati wa summer hivi, wakati wa hivi autumn. Kuwa mtu wa kujua majira na mtu wa kupambanua nyakati. Hiyo ni husband material, husband ama wife material. Ni mtu ambaye anaelewa nyakati na wakati. Hata watoto akikuja anajua kuwavisha sweta, anajua mtoto akiwa mgonjwa ako hivi, ameresearch, anaelewa ni nini. So my people, I have so many points. I love you. God bless you. God keep you. His face shine on you. He settles you. He gives you rest. And his glory be manifested upon your lives. I love you. Mwah.